Karibu Tuzo Online.
Karibuni ndugu waandishi wa habari katika mkutano, ikiwa leo ni Oktoba 2 na mbele yenu ni viongozi wa Azam FC ambaye ni Mr. Mwalo Hashim, msaidizi wa makipa, pamoja na mchezaji Cleophas Mkandara. Watakwenda kuzungumza walivyojipanga kuelekea mchezo wa kesho, lakini kwa kuanza tutaanza kuzungumza na mwalimu msaidizi wa makipa Mr. Mwalo Hashim, wamejipanga vipi kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Azam, dhidi ya Singida Big Stars. Karibu.
Shukran. Asalamu alaikum. Awali ya yote tunaanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Awali ya yote tunaanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ametuwezesha kufika hapa leo salama, tukiwa salama. Sisi kama Azam FC tumejiandaa vizuri, tumejiandaa kikamilifu kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Singida. Squad kwa maana ya wachezaji wote wako salama.
Mnakwenda kukutana na timu ambayo kwenye ligi kuu msimu huu haina mwendelezo mbaya. Ninyi pia mwendelezo wenu si mzuri na vile ambavyo mlitaraji kuanza kwa msimu huu. Pengine mnadhani kiufundi utakwenda kuwa mchezo wa namna gani?
Kiufundi utakwenda kuwa mchezo mzuri. Utakwenda kuwa mchezo mzuri ukiwaangalia Singida wana timu nzuri, ukifuatilia mechi zao tatu za nyuma unakwenda kuona ni timu ambayo ina ubora kila sehemu, ina wachezaji wakongwe. So unapokwenda kukutana na timu kama hiyo, inatakiwa na wewe uwe umeandaa timu yako vizuri. Ndio maana nikasema timu yetu tumeiandaa vizuri kwenye kila sekta. Nafikiri jioni ya leo tutakuwa na mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wa kesho, na tutamalizia vitu vidogo vidogo ambavyo vilikuwa vimebakia kuelekea mchezo wa kesho. Nadhani utakuwa mchezo mzuri zaidi. Yes, ukiangalia mchezo ulioisha nyuma tumepoteza dhidi ya Tanzania Prison, lakini kama ulipata muda wa kuangalia vizuri mchezo, tumecheza vizuri sana, tumetengeneza chansi nyingi sana. Haikuwa bahati yetu ya kushinda mechi ile, lakini wenzetu walipata chansi moja tu, ndo hiyo akaitumia. So tunapoenda kukutana na Singida tunakwenda kwenye ubora wetu kule. Hatuwezi kusema tunaenda kwa tahadhari, tutawaheshimu Singida, lakini tutakwenda kufuata mipangilio yetu ile ambayo tunaelekezana kwenye kiwanja cha mazoezi. Hivyo naamini mechi itakuwa nyepesi.
Swali?
Tuna wachezaji kama wawili, lakini nafikiri itategemea na mazoezi ya mwisho ya leo jioni. Tulikuwa na mchezaji Bryson Raphael ambaye alikuwa katika timu ya taifa na akapata majeraha huko, na mchezaji mwingine ni midfield wetu naye alipata majeraha katika kiwanja cha mazoezi. So tutaangalia ripoti ya daktari jioni ya leo katika mazoezi ya leo. So daktari akisema wanafaa kuwepo kwenye mchezo, basi utaona kwenye mchezo, lakini akisema wanafaa kupewa mapumziko na kuendelea na matibabu, basi tunaweza tukawakosa hao. Ukisema swala la kujilinda au la kuziwia, si swala la mabeki peke yao. Ukisema swala la kuziwia ni swala la timu nzima. Ukisema swala la kushambulia ni swala la timu nzima. Hivyo nafikiri mwalimu ameliona na analifanyia kazi kwenye kiwanja cha mazoezi. Nafikiri ni timu nzima tunatakiwa tuziwie na timu nzima tunatakiwa tushambulie. Kwa hiyo kwa uwezo wa Mungu inshallah kesho itakuwa njema kwetu.
Labda neno lolote.
Mashabiki wetu wa Azam FC wasichoke, wasituchoke, waje watusupport kama ambavyo wanafanya siku zote. Wanaiamini timu yao, wanaifahamu timu yao. Inshallah kuelekea mchezo wa kesho tutawapa kile ambacho wanahitaji. Manake mashabiki wanahitaji furaha. Basi kuelekea mchezo wa kesho waje, tutawapa hiyo furaha ambayo wanahitaji.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kufikia wakati huu. Mimi kama mchezaji kuwakilisha wachezaji wenzangu tumejiandaa vizuri, ukizingatia mechi iliyopita tumepoteza na hatuwezi kuruhusu tena kupoteza mechi ya pili. Tumejipanga vizuri, tulipokosea tumerekebisha, na kama alivyozungumza mwalimu, leo tunatarajia kufanya mazoezi ya mwisho kwa ajili ya kuweza kuikabili timu ya Singida. Hivyo niombe mashabiki wa Azam waweze kujitokeza kwa wingi, wasikate tamaa na timu, kwani tumepoteza mechi moja tu na tunaendelea kupambana. Ukizingatia nia na lengo la timu yetu ni kuleta ushindani kwenye ligi na hatimaye kuweza kupata ubingwa, na inawezekana. Kwa hiyo sisi tumeangalia tulipokosea na walimu pia na benchi la ufundi wanatuelekeza, hivyo tumejipanga vizuri kuelekea mechi ya kesho dhidi ya Singida Big Star, na imani tunaweza tukapata matokeo mazuri inshallah.
Karibu.
Niwaahidi tu mashabiki tunaweza tukapata pointi 3 uwanja wa nyumbani. Hakuna athari yoyote iliyotokea, ukizingatia mpira una matokeo matatu.
Na katika matatu tumekosa mawili ya faida, tumeruzi, tumepata hiyo moja ambayo tumefungwa. Na kama nilivyosema hatuwezi kurudia tena kufungwa. Hivyo kesho tunaweza tukapata pointi tatu inshallah, kwa Mwenyezi Mungu tunapambana. Mimi kama mchezaji kuna kitu ambacho kimeonekana mpaka kusajiliwa kwenye timu ya Azam, lakini kikubwa sana ni kuipambania timu kuweza kupata matokeo. Timu ikifanya vizuri, basi na mimi pia nawezekana nikawa ni mmoja wa wachezaji katika kujulikana na kuweza kuonekana kwa kufanya vizuri.
Mnakwenda kukutana na timu ambayo kwenye ligi kuu msimu huu haina mwendelezo mbaya. Ninyi pia mwendelezo wenu si mzuri na vile ambavyo mlitaraji kuanza kwa msimu huu. Pengine mnadhani kiufundi utakwenda kuwa mchezo wa namna gani?
Kiufundi utakwenda kuwa mchezo mzuri, utakwenda kuwa mchezo mzuri ukiwaangalia Singida wana timu nzuri, ukifuatilia mechi zao tatu za nyuma unakwenda kuona ni timu ambayo ina ubora kila sehemu, ina wachezaji wakongwe. So unapokwenda kukutana na timu kama hiyo, inatakiwa na wewe uwe umeandaa timu yako vizuri. Ndio maana nikasema timu yetu tumeiandaa vizuri kwenye kila sekta. Nafikiri jioni ya leo tutakuwa na mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wa kesho, na tutamalizia vitu vidogo vidogo ambavyo vilikuwa vimebakia kuelekea mchezo wa kesho. Nadhani utakuwa mchezo mzuri zaidi. Yes, ukiangalia mchezo ulioisha nyuma tumepoteza dhidi ya Tanzania Prison, lakini kama ulipata muda wa kuangalia vizuri mchezo, tumecheza vizuri sana, tumetengeneza chansi nyingi sana. Haikuwa bahati yetu ya kushinda mechi ile, lakini wenzetu walipata chansi moja tu, ndo hiyo akaitumia. So tunapoenda kukutana na Singida tunakwenda kwenye ubora wetu kule. Hatuwezi kusema tunaenda kwa tahadhari, tutawaheshimu Singida, lakini tutakwenda kufuata mipangilio yetu ile ambayo tunaelekezana kwenye kiwanja cha mazoezi. Hivyo naamini mechi itakuwa nyepesi.
Swali?
Tuna wachezaji kama wawili, lakini nafikiri itategemea na mazoezi ya mwisho ya leo jioni. Tulikuwa na mchezaji Bryson Raphael ambaye alikuwa katika timu ya taifa na akapata majeraha huko, na mchezaji mwingine ni midfield wetu naye alipata majeraha katika kiwanja cha mazoezi. So tutaangalia ripoti ya daktari jioni ya leo katika mazoezi ya leo. So daktari akisema wanafaa kuwepo kwenye mchezo basi utaona kwenye mchezo, lakini akisema wanafaa kupewa mapumziko na kuendelea na matibabu basi tunaweza tukawakosa hao. Ukisema swala la kujilinda au la kuziwia si swala la mabeki peke yao. Ukisema swala la kuziwia ni swala la timu nzima. Ukisema swala la kushambulia ni swala la timu nzima. Hivyo nafikiri mwalimu ameliona na analifanyia kazi kwenye kiwanja cha mazoezi. Nafikiri ni timu nzima tunatakiwa tuziwie na timu nzima tunatakiwa tushambulie. Kwa hiyo kwa uwezo wa Mungu inshallah kesho itakuwa njema kwetu.
Labda neno lolote.
Mashabiki wetu wa Azam FC wasichoke, wasituchoke, waje watusupport kama ambavyo wanafanya siku zote. Wanaiamini timu yao, wanaifahamu timu yao. Inshallah kuelekea mchezo wa kesho tutawapa kile ambacho wanahitaji. Manake mashabiki wanahitaji furaha. Basi kuelekea mchezo wa kesho waje, tutawapa hiyo furaha ambayo wanahitaji.